E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na interview ambayo siku ya jana Zuchu aliweza kuifanya kwenye kipindi cha Mashamsham pale Wasafi Media na kuzungumza vitu vingi. Ametoka kuletea issue ambayo aliweza kuulizwa kuhusiana na yeye kutumia mahusiano yake kwenye mambo ya kiki ya muziki wake. Akasema hapana, bali kama pale mara ya mwisho alipodai kwamba ameachana na Diamond, ni kweli alikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa na akaona hapa siko tena tayari kuendelea kwenye mahusiano na huyu mwamba. Nadhani nimeshakuletea hiyo story, kama hujaisikia unaweza ukashuka hapo chini. So pia ameendelea kwa kuulizwa kwamba kwa nini sasa imekuwa yeye muda wote anakimbilia kwenye mitandao ya kijamii. Yaani akifanyiwa tu kitu kidogo anakimbilia kwenye mitandao ya kijamii, kitu kidogo anakimbilia kwenye mitandao ya kijamii. Why? Kwa nini? Unaona bwana, na Zuchu kitu ambacho amekijibu ni hiki hapa.
Mwendelezo wake upo hivi. Kwa namna yote ambayo as you said, wewe ni mwanadamu, kuna vitu unapitia, ni mwanamke, nafahamu kwa namna chache, kwa uchache wangu.
Imekugusa hiyo.
Huoni sasa kuna haja ya kutokuwa unafanya mtandaoni?
Unajua maisha ya mtandaoni hayana elimu ya awali. Ukishayaishi ndo unayajua chaos yake.
Mm.
Kupitia vitu vichache nimejifunza vingi vilivyotokea.
Okay.
Na unajua si kwamba eti kila mara nakimbilia mtandaoni. Ukiona mpaka imefikia vile ujue yani hiyo ni kwamba hapa sasa nilipofikia nachokonolewa sana.
Mm.
Unaelewa eh? Kwa hiyo apparently kwa sababu ni watu wawili tunaojulikana, inakuwa kama ni namna nyingine ya kwamba let me try to do something new with my life.
Mm. Okay.
Labda watu wakiendelea kujua kama niko naye bado itani hold.
Mm.
Kwa muda huo inakuwa hiyo, lakini pia of course kama unavyosema, I think kwa sasa hivi kwa muda mchache pia na vitu vingi vilivyotokea nimejifunza kuweka vitu vyangu private.
Mm.
Sio tu kwa mtandaoni, hata kwa watu baadhi, umenielewa?
Mm.
Watu wangu wa karibu wanaojua kabisa leo bahari imetibuka, au huwezi kuwaficha.
Mm. Okay.
Umenielewa? Lakini I think ndio hivyo, unakuwa unajifunza na maisha ya mtandaoni kama anavyosema ukiyaishi. Kwa sababu ukiwa na nafasi kama yangu, it's not as easy as you think kuwa na mahusiano ambayo yako public.
Mm.
You understand?
Okay.
Kwa hiyo ndio inavyokuwa. Kwa hiyo nimejifunza na I think I'll do better as a human being.
Yeah, kama binadamu. Oh, huyu mwenyewe akijaga hapa na kisani chake hapa.
Mnajua kabisa leo bahari imetibuka.
Tunamwambia kabisa, ambia tulia, kachukue maji mengi, kaa hapo kwenye kochi tusubiri kwanza.
Baba Chanja akafanya mambo. Na kuoa wao tatu basi.
Ehe. Okay, Zuchu.
Hatari.
So ndo hivyo alivyoweza kujibu kuhusiana na yeye kukimbilia kwenye mitandao ya kijamii kila mara ambapo anatibuliwa. Yakasema kwamba Mondi bwana ni wa Alia, wewe ni king'ang'anizi tu. Kwa sasa kwamba anasemaje? Anasema mbona hiyo live mimi sioni jamani, au imeisha? Yakasema kwamba queen wetu Zuchu, kwa sasa kwamba Zuchu kanyoka na sio mnafiki. Huyu akaja akasema kwamba kweli kabisa Zuchu huwa anaongeaga ukweli. Huyu akasema pia kwamba Alia bi mkubwa, wewe ni bi mdogo, dini na ruhusu wake wanne. Anasema oleweni kiharari, acheni uzinifu. Huyu akaja akasema kwamba it's boring without Dida. Sasa kwamba Zuchu anasema kwamba Zuchu kamtu kazima, maneno kanajua kuyaongea na kanajibu kisomi. Huyu akaja akasema pia kwamba makini sana. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema good. Huyu akasema pia kwamba ng'ang'ana usitoke hapo kwa Diamond Platnumz mwanzo mwisho. Akasema kwamba mwizi wewe umemwibia Alia. Akasema kwamba hebu tuache sie wa Somali. Akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Wasomali tutampokea Divoice. Huyu akasema pia kwamba wasiompenda Zuchu shughuli wanayo. Anasema kwamba mpaka 2090. Huyu akasema pia kwamba leo mimi wa kwanza naombeni like zangu. Huyu akasema pia kwamba yaongeeni tu yaishe. Anasema kwamba huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu akili nyingi, asante sana Zura, ng'ang'ana hapo hapo mama, sisi tuko nyuma yako. Huyu akaja akasema, anasema kwamba wow, anasema that was a powerful message from Zuchu. Huyu akasema pia kwamba anasema mtoto anasema kwamba mtoto umealikwa mkono mama yako.
Khadija Kopa, mashallah, Zuchu kalelewa sababu ni mwenye hekima na busara. Okay. Sasa kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda Zuchu. Anasema kwamba she has a good heart and we love you so much Zuchu. Yakasa pia kwamba Queen Zuchu, you are blessed. Anasema and you will always win. Anasema kwamba the devil don't love God's people. Sasa kwamba Zuchu mimi nakupenda sana bwana. Anasema sikudai chochote. Anajiita Glory Ade. Yeah, huyu hapa anajiita Purity. Kuja kusema kwamba this girl is a way too smart. Up star. Anasema kwamba nakupenda sana Zuchu. Kwa sababu kwamba forever Zuchu forever, mwanamke unayejiamini, nakupenda na nakukubali sana. Kwa sababu kwamba da mashamsham imeweza mpaka imeweza tena. Kwa sababu kwamba big up Zura. Huyu akasema kwamba mashamsham bwana haina vibe tena kama mwanzo sababu Dida hayupo. Shatangulia mbele za haki. Ni kazi ya Mungu. Huyu akasema kwamba Zuchu forever, kwani maneno, anasema kwamba kwani maneno amenyoka na maana gani huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba no one can take the place of Dida, may Allah give her Janatul Firdaus, amen. Okay. Huyu akasema kwamba Zuchu album imeua sana, kwa sababu kwamba Zuchu yuko honesty, akaweka emoji za kucheka na love. Zuchu ana sauti nzuri sana nani genius. Anajiita Rabia Wahadhi. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu uko smart, uko straight forward, unajibu maswali vizuri sana. Anajiita Zena Mugo. Huyu akasema pia kwamba Zuchu I love you so much baby. Anajiita Muda Sina, 3720. Zuchu, God loves you. Anasema we love you so much. Maneno anasema kwamba learn to keep maneno ya ndani ya ndani ya kwamba learn to keep maneno ya ndani ndani.